The word of God changes our lives.
Neno la Mungu linabadilisha, linabadilisha maisha yetu.
And when you are serious and you are hungry,
Na wakati uko makini na wewe uko na njaa,
the Lord will change your life.
Bwana atabadilisha maisha yako.
The word comes to reveal
Neno linakuja kufunua kile ambacho Mungu anataka tukifanye.
what God wants us to do. Also, the word comes to reveal
Pia neno linakuja kufunua
what the enemy has done
kile ambacho adui amefanya,
so that we can undo it
ili tuweze kurudisha vile ambavyo inapaswa kuwa, na tuweze kumtumikia Mungu kwa uhuru.
and we serve God freely. So my prayer is that you not harden your heart.
Na kwa hivyo maombi yangu ni ya kwamba hautafanya moyo wako kuwa mgumu,
Because as the man of God steps in,
maana mtu wa Mungu anapokuja,
the Holy Spirit will begin speaking.
Roho Mtakatifu ataanza kuongea,
And he uses men and women.
na Mungu anatumia wake na waume.
You will be just hearing that is your word.
Utakuwa unasikia hilo ni neno lako.
Don't harden your heart.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu.
There are opportunities which come once, and before that opportunity returns,
Kunazo nafasi ambazo huja mara moja, na kabla hiyo nafasi irudi tena inachukua muda.
it takes time. So I pray, no matter who you are, open your heart, because the Holy Spirit will be speaking to you.
Na kwa hivyo ni ombi langu, haijalishi wewe ni nani, fungua moyo wako, maana Roho Mtakatifu atakuwa ananena na wewe.
But one thing that I know,
Lakini jambo moja ninalolijua,
the Holy Spirit is not a dictator.
Roho Mtakatifu sio mtu ambaye anatumia kila magumu.
If he sees you have hardened your heart,
Akiona ya kwamba wewe umefanya moyo wako kuwa mgumu, atakupita na aende kwa anayefuata.
he will bypass you, move to the next one. He has got no time to waste.
Hana wakati wa kupoteza.
There are some people I will get born again next week,
Kuna watu ya kwamba nitaokoka wiki ijayo, mwezi ujao.
next month. Now it is 5 years.
Sasa ni miaka 5.
Today is the day of salvation.
Hii ni siku yako ya wokovu.
Receive your salvation.
Pokea wokovu wako, pokea ukombozi wako, pokea baraka zako katika jina la Yesu.
Receive your deliverance. Receive your blessing. In the name of the Lord. You don't just listen to the word of God.
Wewe sikiliza kwa makini neno lake Mungu.
Now, the man of God is coming to minister.
Mtu wa Mungu ambaye anakuja kuhudumu,
I've been in touch with him,
nimekuwa nawasiliana na yeye, ninamsikiliza kupitia katika mitandao.
listening to him through the social media. Now, this is the second time we are meeting physically.
Hii ndio mara yetu ya pili tunakutana katika na nikampenda niliposikiza mafundisho yake.
Just listen to him, and I love his teachings. We just met and had a good time, and we left each other.
Tulikutana tukawa na wakati mzuri na tukaachana.
We said when God opens a door,
Tukasema Mungu atakapofungua mlango atakuja.
he will come. And I found out he's a spiritual son
Na nikakuja kugundua ya kwamba yeye ni mtoto wa kiroho
of Bishop Martin Wanzala
wa Askofu Martin Wanzala
of Cornerstone Restoration Gospel Church.
ambaye ni wa Cornerstone Restoration Church.
Bishop Wanzala works with the government,
Askofu Wanzala anafanya kazi na serikali
with the National Police Service, and they have a Christian, Kenya Police Christian Association,
na hiyo National Police Service. Wako na ushirika ambao ni wa polisi wa Wakristo ambao watu wameokoka, na huwa wanahudumu kila mahali.
and they minister everywhere. They have ministered here many times.
Hapa wamehudumu mara nyingi.
This is not a new place to them.
Hapa sio mahali papya kwao.
Together with the Reverend Raymond Malingi,
Pamoja na Kasisi Raymond Malingi wamekuwa baraka.
they have been a blessing. So this is a spiritual son
Na basi huyu ni mwana wao wa kiroho, ni mwana wa kiroho wa Askofu Martin.
of Bishop Martin. And we know Bishop Martin very well, wale wa kitambo hapa.
Na wale mnajua Askofu Martin, wale watu wa kitabu hapa,
And he has a straightforward gospel.
ako na injili ambayo ni safi, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo.
And we thank God for them. This morning he has ministered to us, and there are things, deep things he's speaking.
Asubuhi ya leo ametuhudumia. Kuna mambo ya ndani ambayo anaiongea,
And I believe we'll continue with them in this second service.
na naamini kwamba katika ibada yetu ya pili ataendelea,
And we allow the Holy Spirit to do whatever that He wants to do.
na tumpe ruhusa Roho Mtakatifu afanye kile anachotaka kufanya katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. That's how the Holy Spirit is building His church.
Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu anavyolijenga kanisa lake.
Bringing one servant with this message,
Analeta mtumishi wa Mungu mmoja aliye na huu ujumbe na mwingine akiwa na huu ujumbe, naye Bwana anatujenga katika jina la Yesu.
another one with this message, and that the Lord builds us up. In the name of Jesus. So let's stand up in honor of Jesus.
Naomba tusimame tukimheshimu Yesu.
I said when we stand up and we are inviting a preacher,
Nilisema tukisimama tunakaribisha mhubiri,
not that we are worshiping that man.
sio kwamba tunamwabudu huyo mtu.
He is carrying the King of Glory.
Yeye amebeba Mfalme wa utukufu
Is carrying the message from above.
amebeba ujumbe kutoka juu.
You see, sometimes even when the president walks in
Wakati mwingine hata rais anapoingia na uone watu wakisimama,
and you see people rise, they are not worshiping that man.
sio kwamba wanamwabudu huyo mtu.
There is an anointing of a president,
Kuna upako wa rais, wa kiongozi, lakini kuna watu hawaelewi hivyo.
of a leader. But there are people who don't understand. Do you know when you will be invited in a place
Unajua, ukikaribishwa mahala pale
and the president is there sitting,
na rais amekaa pale,
if you have been taught,
kama umefundishwa,
you don't just pass before the president just namna hii.
wewe hupiti tu hivi hivi tu mbele ya rais.
No, you see them passing and they do this.
Unaona wakifika mahali rais yuko wanainama kidogo, sio kwamba wanamwabudu,
They are not worshiping him. It is the grace upon his life.
ni neema ambayo iko juu ya maisha yake, kwa sababu watu wengine ni wa kiroho sana.
Because some people are too spiritual. Ati anamuinamia na ni mwanadamu.
Yes, nimwinamie.
Ni upako wa urais ama wa uongozi tunainamia, si yeye.
Aha,
Wakati hakuwa na hiyo kitu, hatukuwa tunamuinamia.
ndio hiyo, nanielewa.
Do you get me? So when you see we are welcoming servants of God,
Unapoona tunakaribisha watu wa Mungu,
it is the grace they are carrying.
ni ile neema ambayo wameibeba,
And when you honor that grace, it begins to work in your life.
na ukiheshimu hiyo neema inaanza kufanya kazi maishani mwako, lakini kama hautaiheshimu haitafanya kazi maishani mwako.
But when you dishonor it, then it can't work in your life. Hallelujah.
Haleluya!
I will ask you now, we put our hands together as we welcome Apostle Eliud Gitau to come and bring the word of the living God.
Nitawauliza sasa, tuweke mikono yetu pamoja.
In the name of Jesus. Hallelujah.
You are happy to be in the house of the Lord. Patia watu watatu high five, waambie your deliverance is now. Watu watatu tu waambie your deliverance is now. Eh? Ana udongo mwingi. Hebu mpigie Yesu makofi jamani. Basi chukua nafasi yako ukaweze kukaa. Nasema ako sawa, kuna udongo mwingi. Nitakuja niwafundishe siku moja siri ya udongo. Unanisikia? Niwafundishe siri ya udongo. Kwa nini Isaka akapanda wakati wa kiangazi akavuna maradufu? And Isaac planted in a dry season and harvested a hundredfold. Sasa kumekuja kikosi cha watu ambao wanasema Isaka alipanda wakati wa kiangazi kwa sababu alitumia irrigation. Hakuna kitu kama irrigation. It's a dry season. It's drought, famine. Sasa tusitafute sayansi tukaingiza kwa Biblia tutafute reasons. The Bible cannot be interpreted scientifically. It can only be assessed and interpreted spiritually. Because the Bible is a spiritual book. It is the El Dorado of heavenly treasure. Basi nataka nifundishe mambo machache ambayo yamekuwa yakiwakwaza ama yakiwatatiza wanadamu, na mambo yenyewe ni mambo yanayohusu ushirikina ama uchawi. Ushirikina ama uchawi. Nataka uelewe ya kwamba we are Africans na tunaishi Afrika, na Afrika kuna kitu kinaitwa African tradition. African tradition ni tamaduni za Waafrika ambazo tamaduni hizi nyingi zao ni tamaduni ambazo zimeambatana na ushirikina ama uchawi. Watu wengine wanauliza sasa uchawi ni nini haswa, kwa sababu wengine wamesikia tu, wengine hawajui. Hata Yesu anasema huko nje kuna mbwa mwitu, kuna wazinzi, kuna wachawi. Kwa hivyo wachawi wapo. Maandiko yanasema asionekane mtu Ampitishaye mwanawe katika moto, asionekane mtu mchawi. Maandiko yanasema mwanamke au mwanamume mchawi sharti atauawa. Kwa hivyo uchawi iko katika Biblia na tumeelezewa uchawi ni nini. Sasa nataka nikufafanulie mambo kadhaa ambayo yamepitia ama umeyapitia kwa maisha bila kujua ni nini kimetendeka, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanaendelea vizuri kimaisha, ghafla wakarudi chini, pesa wakapoteza, mali wakapoteza, watoto wao wakawaondokea. Familia zingine zimetawanyishwa kwa njia ambayo hawaelewi nini haswa kilichotendeka. Kuna mtu ambaye alikuwa na kazi, ghafla akafutwa kazi, haelewi kwa nini alifutwa kazi. Na ndoa zingine hamuelewi kwa nini wewe na bwanako hamwezi kukaa pamoja kwa amani. Nyumba ni vita kila siku. Uchawi. Nataka kuongea kuhusu mambo yanayohusiana na uchawi, kitu kama laana. Laana ni nini haswa, na kwa nini laana inamdhuru mtu na inaweza kumdhuru mtu kiwango gani? Na mafundisho ambayo nataka niwafundishe ni mafundisho yatakayogusia uchawi, yatakayogusia laana, yatakayogusia laana ya ukoo ama laana inayotembea kwa damu, kwa sababu kuna familia zingine ambazo hawaoleki wasichana katika ile familia, hata wakajaribu vipi hawaoleki. Firstborn ameolewa akarudi nyumbani kwa babake na watoto. Secondborn ameolewa akarudi nyumbani pia yeye. Thirdborn pia amerudi. Fourthborn juzi tu ameachwa, amepigwa makofi na bwanake, amerudi nyumbani. Sasa unashindwa kuelewa kivipi na kwa vipi mpaka sisi kwetu hatuwezi kukaa kwa ndoa kwa amani. Nataka nieleze kuhusu mambo yanayotembea katika damu ya ukoo, kama magonjwa ambayo hayasikii dawa, magonjwa ambayo hayasikii dawa, magonjwa yanayokaa katika mwili, magonjwa ya kupandwa, magonjwa ya kutengenezwa rohoni, magonjwa ya kutupiwa. Mnanielewa? Sisi ni Waafrika na Waafrika nataka muelewe ya kwamba kabla Ukristo uingie tulikuwa na tamaduni. Sema tamaduni. Sasa babu zetu walikuwa na practices na traditions ambazo walikuwa wanafanya, na katika hizi traditions kuna damu ilikuwa inamwagika, kuna matambiko yalikuwa yanafanyika, kuna vitu vilikuwa wanavifanya ambavyo havieleweki angalau. Lakini sasa hivi unapata kwamba hiyo familia imechukua direction ambayo si ya kawaida. Umaskini umezidi, magonjwa yamezidi, kukataliwa kumezidi, hakuna kazi, kila mtu anapitia mambo magumu sana, na hamwezi kuelewa ni nini kilichotendeka katika maisha yenu. Nataka uelewe ya kwamba uchawi ni kitu ambacho kimedhuru mpaka makanisa yamefungwa kwa teknolojia ya kuzimu ama uchawi, kwa sababu uchawi ni silaha ya kuzimu. Uchawi ni mbinu kutoka kuzimu ambayo inatumika kumdhuru mwanadamu, kumtenganisha mwanadamu na Mungu wake, na kuhakikisha mwanadamu ameishi katika kifungo kwa muda ama kwa majira fulani. Amen. Uchawi. Uchawi ni kitu ambacho kimekuwa tangu jadi na hatuelewi hii uchawi. Kwa nini uchawi unakuwa katika familia na inaendelea inaendelea inaendelea? Unapata mtoto wa shangazi amezaa mtoto dondocha. Mtoto dondocha ni mtoto ambaye anakaa namna hii, anatokwa na nyute. Unashangaa yule mtoto anatokwa na nyute, lakini shangazi yako anatembea na Mercedes Benz, anatembea na Range Rover, lakini watoto wanaowazaa ni watoto ambao wako deformed, na unashindwa kuelewa kivipi vipi. Amen. Umezaa mtoto vizuri, amefika class 8, ameperform vizuri, ameamka asubuhi amekuwa wazimu. Mmempeleka wapi? Mathare. Mmempeleka wapi? Kwa hospitali zote, imeshindikana, na haujui kwa nini huyu mtoto haponi. Hakuzaliwa hivyo. Hakuzaliwa hivyo, hakuzaliwa kiwete. Lakini ghafla mtoto umeshangaa hawezi kutembea tena, miguu haina nguvu. Ukienda kwa daktari anakuambia mara arthritis, mara anakupatia terminology za kisayansi ambazo hazina mwanzo, hazina mwisho.
Na kuna wengine ambao wametamani kupata mtoto katika ndoa imeshindikana. Sasa nataka tuangazie haya mambo kwa undani na vile mwanadamu anaweza kuchukuliwa kwa njia ya kichawi, akachukuliwa mwanadamu akatumiwa kichawi, akapotezewa muda katika maisha yake, na huu muda anaopotezewa huyu mtu hana ufahamu ya kwamba time is being wasted. Uchawi. Uchawi ni kitu ambacho is the number one enemy of progress. Inaitwa witchcraft ama uchawi, sawa sawa. Sasa uchawi, kazi ya uchawi ni kukupotezea wakati. Maandiko yanasema katika the book of Revelation ya kwamba shetani aliposhindwa vita akatupwa katika nchi. Maandiko yanasema shetani anajua ya kwamba ana wakati mchache, sawa sawa. Shetani ana wakati mchache. Kwa hivyo kila kitu ambacho kinaambatana na shetani ni kitu ambacho hakiwezi kudumu kwa miaka mingi ama hakiwezi kukaa kwa muda. Chochote kinachotoka kwa Mungu is everlasting, sawa sawa. Chochote kinachotoka kwa Mungu kinadumu. Utajiri unaotoka kwa Mungu ni utajiri unaodumu. Utajiri unaotoka kwa shetani ni utajiri wa msimu. Sema wa msimu, for a season. Nanielewa? Sasa uchawi ni kitu ambacho kinatendeka kumzuilia mwanadamu asifanikiwe katika maisha, kuhakikisha mwanadamu muda wake umepotea. Kazi kubwa ya shetani katika maisha ya muumini ama a believer ni kuhakikisha amempotezea time. Unaelewa? Amempotezea time. Maandiko yanasema ya kwamba Musa akaandaliwa na Mungu katika ule mlima akatumwa Misri, lakini unapata kwamba Musa kwa sababu alikuwa amefanywa kuwa Mungu kwa Farao, Musa akakuwa hafi wala hazeeki. Muda unaendelea kwenda, tunaambiwa his eyes were not dim, neither was his strength abated, kwa sababu alikuwa na neema na uwepo wa Mungu katika maisha yake. Uwepo wa Mungu unakufanya wewe usizeeke, sawa sawa. Neema ya Mungu inakufanya usizeeke, sawa sawa. Ukimtumikia Mungu maisha yako hayazeeki, because God is not affected with time. You understand? Mungu hakui affected with time. He is Alpha and Omega. Unanielewa? If God is not affected, because God is not affected with time, mtu yoyote yule ambaye anaenda katika mipango ya Mungu, anashiriki katika ibada ya Mungu kikamilifu, kitu kinaitwa wakati na majira haviwezi kumaffect huyu mtu kwa njia yoyote ile. When everyone else is suffering destruction, this person is not entitled to destruction kwa sababu anakuwa exempted from calamity because of the agreement and the covenant between him and God. Unanielewa? Sasa wacha nieleze kwa makini, twende ndani kwa mambo ya uchawi. Exodus 21 from verse 16. Nataka niwafundishe mambo ya rohoni kwa sababu mambo ya rohoni ni muhimu sana, ni muhimu sana mambo ya rohoni. Maandiko yanaongea kuhusu mambo ya rohoni, anasema katika Waefeso 1:3, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Kuna baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Waefeso 1:20 inasema aliyotenda katika Kristo akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa rohoni. Sasa wakati Mungu alipoumba mbingu na nchi, nataka uelewe ya kwamba aliumba viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Things that can be seen and things that cannot be seen by the natural eye. Nanisikia? Kuna ulimwengu wa wanadamu na kuna ulimwengu wa rohoni. Tumesema ya kwamba mwanadamu ni roho aliye na nafsi, anaishi ndani ya jumba la udongo linaitwa mwili. Sawa sawa. Mwili wako ni udongo, ndio maana ukikufa sahii tunasema umetuacha. Sawa sawa. Kwa hivyo mwanadamu sio moyo wako, maana wewe unasema moyo wangu unaniuma, moyo unauma, moyo wangu. Yule Mtu ambaye anasema moyo wangu, huyo mtu ndio tunamuhitaji, huyo ndio mwenye moyo, sawa sawa. Kwa hivyo mtu si moyo. Tukisema mtu ni kichwa, mtu si kichwa. Maana kichwa kikikuuma unasema kichwa changu kinauma. Kwa hivyo kuna mtu ambaye kichwa ni chake, unaelewa? Anasema hiki kichwa changu kinauma, sawa sawa. Mtu hatuwezi sema ni mwili, kwa sababu mwili si mtu. Mwili mtu anapokufa tunasema ametuacha. Kwa hivyo yule ambaye ametuacha, yule ambaye anakufanya wewe ulie sana, huyo ndio mtu, unanielewa? Huyo ndio mtu. Sasa katika mambo ya ushirikina ama uchawi ni mambo ambayo yanamdhuru yule mtu wa ndani, yule mtu wa ndani. Maandiko inasemaje? Maandiko inasema twende kwa Exodus pale nimekuambia. Exodus 21. And he that stealeth a man and selleth him, or if he be found in his hand, he shall surely be put to death. Swahili version inasemaje? Yeye amwibaye mtu na kumuuza, au akipatikana mkononi mwake, sharti atauawa huyo. Wangapi wamewahi kusoma hilo andiko? Kwa wengine ni geni. Maandiko yanasema yeye amwibaye mtu. Tunaongea kuhusu biashara inaendelea hapa, ya kwamba kuna mtu anaibiwa, unanielewa? Yeye amwibaye mtu ni mtu anamuiba mtu na kumuuza. Yaani unaibiwa wewe, unaenda unauzwa. Yeye amwibaye mtu na kumuuza, alafu tunaambiwa au akipatikana. Kwa hivyo kuna uwezekano ya kwamba tunaweza kumpata huyu mtu aliyeibiwa mikononi mwa mtu, au akipatikana mikononi mwake sharti atauawa. Ni sheria hii ya kwamba kuna mtu anamuiba mtu, na akimuiba huyu mtu anamuuza. Nanielewa? Sasa hii biashara ya kuiba watu na kuuza watu ilianza wapi? Ni kitu ambacho kimekuwa katika African tradition ya kwamba watu wanaibiwa wakiuzwa. Wakati wa ukoloni Waarabu walipokuja hapa Kenya na wakoloni wazungu, tunaona Waafrika walikuwa wanachukuliwa, wanapelekwa, wanauzwa, si ndio? Inaitwa human trafficking ama slave trade, si ndio? Sasa unapata mtu anachukuliwa mzima mzima, anauzwa. Sasa hii biashara nataka nikuelezea kwamba ni biashara ilikuwa katika ulimwengu wa rohoni, ya kwamba mtu anaibiwa kabisa, na kuna watu ambao wanaifanya hii kazi ya kumuiba mtu. Mwanzo tunataka kujua yule anayemuiba mwenzake ni nani mwanzo, si ndio? Maana kuna mtu wa kumuiba mwenzake na kuna yule ambaye ameibiwa na kuna anamuuza, kumaanisha kuna mnunuaji. Kama mtu anaibiwa na anauzwa, kuna market ambayo inanunua watu, kuna soko ambayo mtu anaweza pelekwa akauzwa. Sasa nikiongea kuhusu habari ya kumuuza mtu, ni habari ambayo wangapi wameona kuna familia ambapo kuna watoto tu kadhaa wanakaa wanatoa nyuti. Kuna mtu ameona watoto wanatoa nyuti, matajiri sana, lakini kuna mtoto anatokwa na nyuti, na unashindwa kuelewa huyu mtoto anatokwa na nyuti, akitaka chips haraka chukua gari kalete chips. Yaani anapendwa, anafanyiwa kila kitu yule mtoto, na unashindwa kuelewa kwa nini huyu mtoto yuko namna hii. Yule mtoto ameuzwa kwa mashetani, ameuzwa kwa mashetani. Sasa wacha nikuelezee, kifungu kinasema yeye amwibaye mtu na kumuuza, au akipatikana mkononi mwake, sharti atauawa huyo. Kumaanisha hii ni biashara ambayo haitakikani, ni biashara ambayo imepingwa, ya kwamba huyu mtu wa kumuiba mtu na kumuuza ni biashara imekataliwa. Sasa huyu mtu anapoibiwa na kuuzwa, anauzwa wapi? Na hii biashara ni biashara ambayo inaelekea wapi? Kwa sababu tunataka kujua hii ni biashara ya namna gani. Ufunuo wa Yohana kuanzia 18 mstari wa 13, Revelations, the book of Revelation chapter 18 from verse 13. The Bible says, inaongea kuhusu biashara fulani. Tukianzia 12 pale, Ufunuo wa Yohana 18 from verse 2. From verse 2. Akalia kwa sauti kuu. Twende hapo Ufunuo wa Yohana 18 from verse 2. Nataka kujua hii biashara ya kununua mtu na kumuuza. Revelation chapter 18 from verse 2. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ulio mkuu, umekuwa maskani ya mashetani. Kwa hivyo Babel ama Babylon ni maskani ya mashetani. Umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Maandiko yanaendelea kusema verse 11, nao wafanyabiashara wa nchi walia na kumuomboleza kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena. 12 inasema bidhaa ya dhahabu na fedha na kito cha thamani na lulu na kitani nzuri. Tunaambiwa kuhusu Babylon ya kwamba kuna wafanyabiashara wa nchi ambao wanafanya biashara na Babel ama Babylon, sawa? Hawa wafanyabiashara wa nchi wanafanya biashara na Babylon. Na tunaambiwa Babylon in Revelation chapter 18 from verse 2 ya kwamba Babylon ni maskani ya mashetani, ni ngome ya kila ndege mchafu. Sasa hawa wafanyabiashara wa nchi wanaenda Babylon kufanya biashara na hawa mashetani. Ni biashara gani ambayo wanafanya, ama ni nini ambacho wanakipeleka Babylon ambacho wanawauzia hawa mashetani? Maana Babylon ni maskani ya mashetani, sawa sawa. Hawa wafanyabiashara wa nchi ni biashara gani ambayo wanaifanya na hawa watu ama hawa mashetani wa Babylon? Maandiko inasema in the book of Revelation chapter 18 from verse 12 ya kwamba zile bidhaa ambazo zinapelekwa Babylon kwa mashetani ni bidhaa ya dhahabu, bidhaa ya fedha na kito chenye thamani, lulu, kitani nzuri. Kuna nguo ya rangi ya zambarau zinapelekwa kwa mashetani, na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa udi na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha marimari na mdalasini na iliki na uvumba na marhamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mzeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe. Ng'ombe zinapelekwa kwa mashetani, na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu. Kwa hivyo kuna miili na roho za wanadamu zinapelekwa kwa mashetani. Mnanielewa? Watu wanafanya biashara, anamuuza mtoto wake kwa mashetani ili kwamba akaweze kupata mali na utajiri. Sawa sawa. Ni biashara ya Babylon, ni biashara ambayo mpaka sasa hivi inaendelea, na kuna watu ambao wamewauza ndugu zao, kuna watu wameuza mtoto wa shangazi akauzwa, akaanza kuwa ni kama amepinduka akili. Watu wakasema labda ni malaria imepanda kwa kichwa. Kuna biashara ambazo ni biashara za kichawi ambazo zinafanyika katika maboma ya watu. Kuna watu wanadhulumiwa maisha yao, nyota zao zimechukuliwa. Unashangaa mtu capacity yake ya kuendelea haezi kuendelea tena, ni kwa sababu kuna kitu kimechukuliwa ndani yake. Kuna kitu ambacho umekipoteza mahali, kuna kitu ambacho wewe unajua kwa hakika ya kwamba kuna kitu hakiko sawa na maisha yako. Ni kitu ambacho kimefanyika kwako, ni uchawi. Sikiliza, tunaambiwa ya kwamba miili na roho za watu zinapelekwa Babylon, zinapelekewa mashetani. Sikiliza kwa makini. Wakati shetani alipotupwa katika nchi, hakutupwa peke yake. Unanisikia? Alitupwa pamoja na thuluthi ya malaika ambao alikuwa amewashawishi mbinguni ili kwamba waweze kumfuata. Sasa shetani akatupwa katika nchi, na alipotupwa katika nchi alitupwa na hawa malaika, na waliposhuka katika nchi, shetani alikuwa na ajenda moja. Ajenda yenyewe ni kumdhuru mwanadamu, kumwangamiza mwanadamu.
Because the devil, the work of the devil, it is to steal, it is to kill and it is to destroy. Kwa hivyo chochote ambacho kinaambatana na shetani kina misingi mitatu. Kuna kuibiwa, to steal, kuna kuuawa, to kill, na kuna to destroy ama kuharibu. Kwa hivyo mbinu inaitwa uchawi ni mbinu ya uharibifu. Mtu anaharibiwa maisha yake, watoto wako wanaharibiwa. Unashangaa alikuwa anasoma vizuri, ana perform vizuri, siku hizi kazi yake ni kulala tu, analala, akiingia darasani analala. Umempeleka kwa wachungaji, ameombewa, lakini bado akirudi shuleni analala. Unashindwa huyu mtoto ni nini ambacho kimempata? Sasa tumeelewa ya kwamba Babylon ni maskani ya mashetani, na Babylon tunaambiwa ya kwamba kuna vitu vinauzwa Babylon, vinapelekwa kwa mashetani. Tunaambiwa kuna udi, kuna uvumba, kuna ng'ombe, kuna kondoo, kuna farasi, kuna mpaka magari. Watu wanaenda wanafanya agreement na covenant na mashetani. Watu wanafanya agreement na covenant na majini, wanapata utajiri kwa nguvu za majini, wanaongezeka kwa nguvu za mashetani. Na unapata Wakristo wengi hawana ufahamu wala hawana ile akili ya kujua ya kwamba kuna mbinu inatumika kinyume na maisha yangu, na hii mbinu ni mbinu imetoka kuzimu, kwa sababu kazi ya kuzimu ni kuhakikisha mwanadamu asiendelee. Kazi ya kuzimu ni kumtenganisha mwanadamu na Mungu wake. Kazi ya kuzimu ni kuhakikisha ajenda za shetani zimetekelezwa na zimefanyika katika nchi. Sawa sawa. Sasa kuzimu inatumia madhabahu, wachawi wanatumia madhabahu. Sawa sawa. Madhabahu za wachawi. Katika madhabahu za kichawi, nataka uelewe ya kwamba kuna mambo huwa yanatendeka pale. As a deliverance minister in the prophetic, ukiangalia video za Facebook utapata wachawi wanakamatwa wengi sana, na wengi wanaongea yale mambo wameyafanya, na wengine wanasema nani alimuua nani akamuua nani. Kwa hiyo sio kitu ambacho nakwambia, sio story, ni kitu ambacho niko na uwezo na ufahamu kuhusu haya mambo, kwa sababu nimeitwa kwa ajili ya hawa watu wanaitwa wachawi, tuwazime na kuwaangamiza katika nchi, wasipate nafasi tena juu ya maisha yako. Amen. Sasa sikiliza kwa makini. Mchawi anatumia madhabahu. Mchawi ni kuhani wa shetani. Sema kuhani wa shetani. Kuhani kumaanisha kwamba palipo na kuhani kuna ibada inaendelea. Kwa hivyo kazi ya shetani ni kuhakikisha amemtolea ama kumfanyia shetani ibada. Sawa sawa. Sasa mambo ya kichawi yako katika Biblia, siwaambii mambo ambayo ni story. Sawa sawa. Ezekiel chapter 13 from verse 18 inaongea kuhusu uchawi unaendelea pale. Ezekiel chapter 13 from verse 18. The Bible says, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mkono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Biblia inaongea kuhusu hirizi. Ezekiel 13:18. Work with me, work with me. Ezekiel 13:18 inasema ole wao. Kama uko hapo, uko hapo. Fungua Biblia yako Ezekiel 13:18. Okay. Useme Bwana Mungu asema hivi. Sikiliza maandiko haya. Ole wao wanawake wale. Kisha Biblia inaongea kuhusu wanawake kwa sababu shetani anapenda kuwatumia wanawake. Nasikia shetani katika kitabu cha Revelation chapter 12 na 13 unaona kwamba akaenda akafanya vita na yule mwanamke na uzao wake. Mnanielewa? Sasa shetani ako mbio sana na wanawake. Kwa nini shetani anampiga vita mwanamke? Ni kwa sababu mwanamke ndio ako na kitu kinaitwa uumbu. Sema uumbu. Uumbu ni pochi ambalo linaweza kubeba mtoto. Mwanamke amepewa capacity ya kureproduce, Anaweza kuleta uhai hapa duniani, na anapozidi kuleta uhai anaongeza wanadamu katika nchi. Inamfanya shetani aingiwe na hasira, maana kila mtu atakayeingia katika nchi anaingia na ajenda ya kiungu. Mnanisikia? Mnanisikia? Ndio maana shetani hapendi wanawake na anawapiga vita wanawake, na ndiposa wamama lazima muombe sana, lazima mkae katika magoti, kwa sababu vita ni vingi juu yenu, ni vingi sana sana. Sasa tumeona ya kwamba maandiko yanasema ole wao wanawake wale washonao hirizi. Wangapi wanajua kitu kinaitwa hirizi? Hirizi. Hirizi, it is called charm. Charm. Unajua charm? Charm ile unapewa juju. Juju. Hirizi ni juju. Mungu ako kinyume na wanawake ambao wanabeba hirizi. Ole wao washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo. Sasa kazi ya hirizi ni nini? Kazi ya hirizi ni kuwinda roho za watu. Mtu yoyote ambaye amebeba charm ama ameweka kitu kwa wallet, anakuambia hichi kitu ni cha kunisaidia kupata pesa, ujue hicho kitu, kazi ya hicho kitu ni kuwinda roho za watu. Na ndio maana watu wanaofanya biashara wanatumia hirizi. Unapata watu wa namna hii wako hivi, amefungua biashara, wewe umetoka nyumbani umekunywa chai na mkate, unapita kwa ile biashara yake, unajikuta umeingia kwa ule mlango, uko kwa kaunta, umetoa pesa, umempatia pesa. Mwenye duka anachukua pesa, alafu anakuuliza nikupatie nini? Unaanza kufikiria nipatie, ama tu nipatie tu maziwa. Umetoka kukunywa chai nyumbani saa hii, haukuwa na mipango ya kununua kitu kwa lile duka, lakini kwa sababu yule mtu ana hirizi, na kazi ya hirizi ni kuwinda roho za watu. Yaani mtu yote anayepita pale anawindwa, anachukuliwa, anaingizwa kwa lile duka bila kujua. Na ndiposa nataka niongee kuhusu biashara ambazo Wakristo wamenyanyaswa kibiashara kwa sababu wanapingana na watu ambao wanatumia hirizi, wanashindana na watu ambao wanatumia teknolojia za kuzimu. Sasa sikiliza, wakati mtu anatumia ile hirizi, ile hirizi tunaambiwa kazi ya hirizi ni kuwinda roho za watu. Kufanya nini? Kuwinda. Ndio maana unakuwa confused, ni roho yako imewindwa. Kuna mashetani wamekuchukua wakakuingiza kwa lile duka, na hujui kwa nini umeingia kwa hilo duka. Umejikuta siku ambayo unaingia kwa duka unajipata unaanza kutoa pesa mwanzo, ujue umerogwa. Wewe unaingia kwa duka unaanza kutoa pesa, nataka ukianza kufikiria hivyo usiwahi kuingia kwa hilo duka tena. Wakristo, sikilizeni, kuna maduka mengine ambayo unapata maduka ni matatu, unataka kununua mkate, alafu unapata kuna watu wamepanga foleni kwa hili duka. Duka la Njoroge limepangiwa foleni kabisa, unashindwa. Lile duka liko na wewe unataka mkate, kwa nini uingie kwa hili duka umwambie shika hii 100 nipatie mkate? Wewe pia unajikuta unaingia kwa foleni, unapanga foleni, ujue umerogwa. Watu ambao wanatumia hirizi kufanya biashara, ukiona maduka yako namna hiyo, kuna duka liko hapa limekauka kabisa, limepigwa na shamsa, limepigwa na majini, limekauka, alafu kuna duka lingine liko hapa limejaa na watu wanang'ang'ana hapo. Wewe unashindwa kwa nini wewe unaona yule mtu anaomba na kufunga kama wewe. Jamaa ametumia teknolojia ya kuzimu kuendeleza maisha yake. Kuna watu ambao wakati mtu anakufa, wewe unaona umepoteza mtu. Kuna wengine wanafurahia, wanajua wamepata nyama. Wewe unaona kwamba umepoteza ndugu yako, wengine wanafurahia, wanajua pale tutapata kidole kimoja ama mkono wa yule mtu tukafanye biashara. Kuna biashara za kuzimu Zinafanyika katika dunia na Wakristo wamefungwa macho wasiweze kuelewa kwa nini wamezuiliwa wasiendelee. Kumbe kuna mtu anakuchezea karata za kichawi pale. Kuna watu ambao wameanzisha mahoteli, na katika hizi hoteli mtu amechukua kidole cha maiti akakiweka kwa mlango wa ile hoteli. Nataka uelewe kitu kimoja, mahali ambapo kuna maiti lazima watu watajaa. Mnanielewa? Si ni kweli? Umewahi kusikia kuna mahali mtu amekufa na hakuna watu? Sasa mtu amechukua kidole cha maiti amekiweka pale juu, kila mtu town anakimbia kwa ile hoteli, ako pale, haujui unafanya nini kwa ile hoteli. Wewe umejipata tu uko kwa line, unaulizwa nikupe chapati ngapi? Haujielewi. Ni kwa sababu kuna kitu kinakuvuta pale, kuna uwepo wa matanga, kuna uwepo wa maiti pale. Sasa kwa sababu wewe haujui, unavutwa na ule uwepo wa matanga. Ni sawasawa kusikia mtu amekufa pale, unaenda unaulizwa kuna nini, kuna nini, si ni kweli? Sasa hivyo hivyo wanatumia vidole vya maiti, wanatumia viungo vya maiti kuweza kujiendeleza kibiashara. Ni kitu kinaitwa uchawi. Wakati wa Yesu Kristo kulikuwa na uchawi. Yesu akakufa, akazikwa. Wale Mafarisayo wakaenda kwa Pilato wakasema, yule bwana tunajua ya kwamba tumemzika, lakini wanafunzi wake kuna uwezekano wanaweza kuja kumchukua pale. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde kaburi mjuavyo. Maandiko yanasema wakaenda wakalilinda kaburi kwa kulitia lile kaburi muhuri. Sasa kaburi la Yesu liliwekwa muhuri. Hawa watu walimchukia Yesu kiwango hata amekufa, lakini bado wako na yeye, bado wako na yeye, hawaamini ya kwamba yuko pale, atakaa pale. Wakaenda wakalitia kaburi muhuri. Hiyo nitawafundisha siku nyingine, mihuri ya kichawi, mihuri ya kichawi. Kazi ya muhuri ni nini? Kazi ya muhuri ni rubber stamp, ni authorization ya kwamba huyu mtu wacha iwe hivyo. Chochote ambacho kimeandikwa na chief ambacho hakina muhuri hakiwezi kupokelewa mahali popote. Kweli uongo? Lakini ikiwa na muhuri wa serikali ni kwamba hiyo imeidhinishwa, imepitishwa. Kuna watu maisha yao wamepigwa mihuri ya kichawi, hata wakaomba vipi, umaskini hautaondoka. Ni kwa sababu muhuri umepigwa stamp, rubber stamp, yani imeidhinishwa, utakuwa namna hii, utaishi hivi, utabaki hivyo ulivyo. Uchawi. Kwa hivyo tumeelewa irizi ni kitu ambacho kinatumika kuwachanganya watu akili. Amen. Sasa katika mambo ya uchawi, nataka kuangalia haya mambo ya uchawi yanaelekea wapi. Mungu anaongea kuhusu wachawi, anaongea katika Zaburi 5 mstari wa 9 ya kwamba maana vinywani mwao hamna uaminifu, mtima wao ni shimo tupu, koo lao ni kaburi wazi, ulimi wao hujipendekeza. Uchawi. Wafalme wa Pili mlango wa 17 kuanzia 17, maandiko yanasema wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Wakajiuza nafsi zao wapate kufanya maovu. What shall it benefit a man to gain the whole world and to lose your soul? Wakajiuza nafsi zao. Nataka nikueleze mikataba ambayo ilifanywa na mababu zako, maagano ambayo mababu zako walifanya. Kuna watu wanadhurika hapa ninavyoongea. Kuna watu wameshikwa na chembechembe za uchawi zinazotembea katika damu ya ukoo. Kuna watu ambao wamekamatwa na tamaduni za kwao. Kuna watu ambao hata wakaolewa vipi watarudishwa nyumbani. Kuna watu hata wakaandikwa kazi hawakai zaidi ya miezi 3 kwa sababu udongo wa kwao unamuita.
Kuna wengine hawawezi kuishi Nairobi. Amekuja Nairobi, amepata kazi, roho inamwambia nenda nyumbani, nenda ushago, nenda ushago, ukafanye nini? Kuna sauti inakuita kule, kuna sauti inakuita. Kuna watu ambao kuna sauti zinaongea, sauti katika madhabahu za kichawi ambazo zinaongea kwa maisha yao. Uchawi is the number one enemy of progress. Amen. Sasa katika Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 9, maandiko yanasema, na mtu mmoja jina lake Simoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Kwa hivyo uchawi ni mbinu ya kishetani ambayo ina aspect ya influence. Mtu anatumia uchawi ili apate influence. Unaelewa? Influence ni apate kusikizwa, apate kueleweka, apate kusikizwa, apate kufuatiliwa. Sasa tunaambiwa huyu mtu anaitwa Simon alifanya uchawi katika mji ule. Alafu tunaambiwa watu wa mji ule wakamsikiliza. Walimsikiliza kwa sababu gani? Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Walimsikiliza. Kuna watu waliongeleshwa mambo fulani tu. Mwanamume alikuja kwako akakuongelesha maneno mawili matatu, ukamfuata, ukaenda na yeye mpaka kwake, ndio siku ulizaa mtoto wako wa kwanza. Kuna watu relationship zao waliongeleshwa, wadada, na nasema wamama, ombeni sana, ni ombeni sana. Kuna wanaume wanatayarishwa baharini kule, watakuja wakuongeleshe tu. Sasa how are you? Uko smart? Unacheka tu, unajikuta umeenda na yeye, na atalala na wewe na atazaa na wewe, na hautawahi muona huyo mtu maishani mwako tena. Maneno, watu wamechanjwa mdomo, wamechanjwa. Wewe unaona watu wanapata tenda za serikali namna hii tu, wewe unaenda unafungua company limited, unaenda kutafuta kazi, anaenda kutafuta tenda. Unafikiria watu wanapewa tu tenda? Watu wameenda wametengenezwa. Wewe unaenda hapo na wokovu wako wa siku 3, unaenda hapo unataka kazi, watakuangalia hivi, karatasi yako ichukuliwe iwekwe kando. Kuna watu tunapambana na ulimwengu ambao umejipanga. Mtu akikwambia shetani ni mjinga, yeye ndiye mjinga. Ukisikia mtu anasema shetani ni mjinga sana, shetani si mjinga. Alipigana na babu yako, babu yako akasema shetani ashindwe, babu yako akakufa, babako na yeye pia anasema hilo hilo neno, shetani ashindwe. Na sasa hivi wewe pia umezaliwa, wewe pia unaendelea na hiyo safari ya shetani, na bado watoto wako pia watakuwa hapo hapo shetani. Sasa huyu mtu ni mjinga kweli, ambaye anashughulikia kizazi baada ya kizazi. Shetani amejipanga. Nataka mwelewa wa Kristo, lazima tuwe na akili ndefu ya kuweza kudeal na shetani. That's why the Bible says that we should not be ignorant of his devices. Devices ni mipangilio ya shetani. Ni kama uchawi. Uchawi is a device. Ni kitu cha shetani ambacho kinatumika kukuzuilia wewe usiendelee. Kuna uchawi wa udongo. Uchawi wa udongo ni uchawi ambao unaishi mahali pamoja na hautoki. Exodus chapter 1 from verse 10. Maandiko yanasema Farao akawaona wana wa Israeli wanaongezeka, akawaita watu wake akasema, haya na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka. Tuwatendee kwa akili. Unasema shetani ni mjinga, anatumia akili. Farao anaongea na watu wake, anawaambia tunafaa tudeal na hawa wana wa Israeli, na anasema na tuwatendee kwa akili. Kuna akili inatumika.
There are different kinds of wisdom. Kuna the wisdom of man, elimu ya mwanadamu ambayo umezaliwa nayo. Kuna the wisdom of God, inaitwa divine wisdom. Kuna the wisdom of darkness, inaitwa diabolical wisdom. Sasa hii wisdom inaitwa diabolical, ni wisdom ya kichawi, na tuwatendee kwa akili. Kuna akili inatumika, tuwatendee kwa akili. Kwa nini? Wasije wakaongezeka. Ukiona kanisa liongezeki, kuna akili imetumika mahali ambayo sio akili ya kiungu, ni akili ya kishetani. Na tuwatendee kwa akili, unatendewa kwa akili, wasije wakaongezeka, wasije wakaongezeka tena. Ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana na sisi na kutoka katika nchi hii. Hawafai kutoka. Uchawi wa udongo hawafai. Kuna mtu nakwambia ameishi Githurai, akaenda Githurai Primary, akaenda Githurai Secondary School, akaenda Githurai Polytechnic. Alipomaliza Githurai Polytechnic akapata mke mzuri Githurai Pentecostal. Alipopata mke mzuri Githurai Pentecostal, mke akazaa Githurai Maternity. Mke alipozaa Githurai Maternity, mtoto alipozaliwa, mtoto anakuwa mkubwa, akaingia Githurai Primary, shule ya babake. Unajua kuna wazazi ambao wanajivunia, mimi nilisoma hii shule, nilisoma hii shule. Pia mtoto wako asome hapo hapo. Watu wamezuilia miguu yao, udongo umekukamata, hawezi. Wana wa Israeli watakaa vipi Misri more than 400 years? Alafu unapata Musa ameua Misri. Musa akajua njia ya kutoka Misri, akakimbia Midian. Hawa wengine hawa, kwani walikuwa hawaoni Musa akitoroka? Hebu msikilize, wamekaa Misri more than 400 years. Sawa? Musa anaua Misri, anatoroka, anaenda wapi? Anaenda Midian. Musa anajua njia ya kutorokea Misri, lakini wana wa Israeli bado wamepumbazwa, wamekaa pale, wameduaa, wanateswa, lakini hawawezi kukimbia kwa sababu ya uchawi. Tuwatendee kwa akili. Verse inayofuata inasema wakaweka wasimamizi, basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Sasa watu wengine wanasema waliwekewa wasimamizi. Wacha nikwambie, wale wasimamizi waliowekewa wana wa Israeli si watu, ni majini. Majini ni wasimamizi wa shetani, anakusimamia wewe ile laana na kile kilichotamkwa kwa madhabahu za kishetani kiendelee kutendeka kwako. Na ndio maana ukilala unalishwa nyama. Wangapi wakilala wanakula nyama? Nyosha mkono wako. Hata ukakataa kunyosha, utalipuka sasa hivi tu. Nyosha mkono. Mami, unakula nyama, unaota unatafuna, eh? Uchawi. Wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Kazi ya mapepo ni kukushawishi wewe kumwabudu Lusifa. Ndiyo kazi ya mapepo, nanielewa? Maandiko yanasema kukakuwa na mkutano, nani atakayeenda kumshawishi Ahab aende vitani ili kwamba aende akakufe huko? Maandiko yanasema kuna roho ikajitokeza pale, pepo. Na ile pepo akasema nitakuwa ulimi wa uongo kwa manabii. Yaani kazi ya pepo ni kushawishi. The work of a spirit is to influence. The work of a spirit. Mahali popote kuna spirit ni kuinfluence. Sababu watu wanatumia ilizi kwa biashara ni kukuinfluence wewe ununue bidhaa zao. Na huwezi kufanya biashara Ya kudumu pasipokuwa na spirit. You cannot be a billionaire if you do not have a spirit. Kuna kiwango katika maisha hauwezi kushika kiwango cha pesa fulani kama hakuna roho fulani ndani yako. Unanisikia? Utajiri ni roho. Sema roho. Utajiri ni roho. Ni Bwana, it is God who gives you power to become wealthy. A spirit is involved kuhakikisha unafaulu na kufaidika na kuongezeka. A spirit must be involved. Wakati Laban akaanza kumdhulumu Yakobo, Yakobo kuna kitu akagundua. Alipogundua akachukua ile fimbo akaiweka mahali fulani, wale wanyama wakaanza kuzaana kulingana na vile Yakobo anataka. A spirit must be involved. Hawezi kuongezeka katika viwango vya pesa vya ajabu pasipo na uwepo wa Roho wa Bwana ndani yako, ama pasipo na uwepo wa ushetani ndani yako. Kuna pesa fulani huwezi kushika. Sasa hivi, man of God, chukua 100,000, patia kijana ama mtu yote, kesho utapata amekufa kwa mtaro. Kuna watu hawawezi, ukimpatia 100,000 umemuua. Umemuua. Man of God, kuna watu hapa Mungu anawasaidia kwa kuwakosesha pesa. Yaani yeye kukosa pesa, shukuru Mungu ameishi miaka mingi. Ukitaka kufupisha maisha yake, mpatie pesa. Sasa pesa iko na roho, pesa iko na spirit. Unanielewa? Iko na spirit. Pesa iko na, kuna watu ni kama pipe za maji. Unajua pipe ya maji? Kazi ya pipe ya maji ni kupitisha maji. Pipe ya maji, kazi ya pipe ya maji si kuweka maji, ni kupitisha maji. Sasa wewe ni kama pipe ya maji. Pesa inapitia kwako ikienda. Inapitia ikienda. Oh, mimi nimeshika 100,000. Oh, mimi nimeshika 200,000. Lakini umeshika ukipeana. Si zako, zinapita. Kuna watu ambao mikono yao haiwezi kuzuilia pesa. Pesa ikiingia inaingia hospitali. Pesa ikiingia inaingia mahali pabaya. Pesa ikiingia inaingia kwa shida. Laana inatembea katika boma. Mchawi ni mtu ambaye ako dedicated kuhakikisha umeharibikiwa. Maandiko yanasemaje kuhusu wachawi? Katika Ayubu, Job chapter 15 from verse 16. Inaongea kuhusu mchawi, ya kwamba mchawi ni mwanadamu anywaye uovu kama anywavyo maji. In verse 35 says, wao hutunga mimba ya madhara na kuzaa uovu, nalo tumbo lao hutengeneza udanganyifu. Udanganyifu. Wachawi wanaitwa kizazi chao watendao uovu. Kizazi chao watendao uovu. Kazi ya wachawi ni kuiba, kuharibu, kuonea, kudhulumu, kunyang'anya na kuwaroga watu. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri. Ezekiel 13:19, nami mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mikate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa. Tatizo kubwa ambalo lilipatikana mwanzo wakati wa Adam na Hawa, Mungu aliposhuka chini aliuliza swali moja, Adam, Adam, uko wapi? Adam alikuwa amejificha, si ndio? Akasema ya kwamba ako uchi. Mungu alimuuliza, je, umekula? Kuna matatizo mengine yenyu yamepatikana kwa sababu ulienda mahali ukakula.
Wakati wa Friday unapata misikiti watu wanapeana vyakula, wanapeana mchele, alafu Wakristo ndio wengi, ndio wamepanga foleni pale, wanangojea wapewe mchele wa bure, pilau. Unaenda unakaa chini, unakula, unakula shida yako, unakula matatizo yako mpaka unashiba tabu, unaondoka pale. Wewe unasikia sasa ni wakati wa Idul Fitri, nyama zinagawanwa, mbio Wakristo wako hapo. Wakristo wanapenda vitu vya upweke, vitu vya bure. Domoni hii kitu inaitwa domoni. Usikubali mtoto wako kwenda kupanga foleni msikitini apewe mchele ama apewe nyama na mkule. Mtakula shida zenu, mtang'ang'ana kupata 50 bob utakosa. Mnanisikia? Mnanisikia? Do not eat food that is sacrificed to idols. Ni chakula kimetolewa kwa miungu, kimesomewa Albatili. Ni hamjui Albatili ni nini? Wakristo wanaita Albatili, lakini si Albatili, ni Kiarabu ni Ahlul Badri. Inaitwa Ahlul Badri. Ahlul Badri ni watu waliopigana vita vya Badri kama Maumau. Nanisikia? Maumau walipigana vita vya ukombozi wa Kenya, wakakufa, natajwa, wanaitwa ndio wale Yesu akakutana na mtu katika pande za Genesareti ana mapepo, akasema sisi ni legion. Nanisikia? Sasa ile sisi ni legion, wale ni mashetani wako ndani yake, wale ndio wanaitwa Ahlul Badri, a thousand demons. Hata kwa Waislamu iko, wanafahamu ya kwamba kuna a thousand demons wanaitwa legion. Kuna watu ambao walipoteza vitu vya baraka katika maisha yao, na nikiongea kuhusu vitu vya baraka naongea kuhusu nyota, kwa sababu nyota ni kitu ambacho kimepigwa vita hata katika Wakristo wengi. Wanasema sasa hii nyota, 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 kitu gani nyota? Kwa nini watu wanaongea kuhusu nyota? That is not biblical. Let me tell you one thing. I am not here because of biblical things. I am here to give you spiritual things so that you can grow and understand. And the word of God will empower you to become better and stronger so that you can bring down the kingdoms of darkness. Without this knowledge, you will not know how to fight. Unanisikia? Unanisikia? Tatizo la sisi wa Kristo ni hatuna knowledge ya kutosha ya kuweza kumjua adui anakaa vipi. Matthew chapter 2 from verse 1. Yesu alipozaliwa pande za Bethlehem ya Uyahudi, mamajusi, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisemaje? Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki. Nyota, sema nyota yake. Yesu alikuwa na nyota yake. Mamajusi walikuja Yerusalemu, hawakupigiwa simu, hawakuandikiwa SMS, hawakutumiwa Google Map, hawakutumiwa location. Hawa watu walifuata nyota, walifuata nyota. Anything that is written in the Bible is written for a good reason. It is written for your understanding. Do not despise anything in the Bible because you have no understanding. Sisi tuko na understanding ya nyota ni nini. Herode akauliza muda na wakati ambapo ile nyota imeonekana. Kwa nini aulize kama mambo ya nyota hayana maana? Huyu mfalme kwa nini atatizike na nyota ya Yesu na mamajusi? Watu wamekuja wamebeba dhahabu, wamebeba utajiri wa ajabu, kwa sababu wameona nyota mashariki. Hawajamuona mtoto, wameona nyota yake, wakaanza kufuata ile nyota. Kuna watu wamepoteza vitu katika maisha yao ambavyo vilikuwa ni vitu vya baraka kwao.
Nyota ni nini? Nyota ni hii. Unaweza chukua wamama watatu uwapange kwa hii barabara, kila mtu patia yeye unga ya chapati, sawa sawa, waambie pikeni chapati. Utapata hii mtaa yote hapa Santo wamekimbia watu, wamepanga foleni kwa mama mmoja, wanang'ang'ania, nipatie zangu tatu, nipatie zangu mbili, mimi nimekuja wa kwanza, na yule mama mwingine hana mtu. Kwa nini? Na wote wamepewa unga sawa. Huyu nyota yake ni ya biashara, kapasiti yake ya rohoni ambayo imewekwa na Mungu ndani yake. Kuna kitu ambacho unaweza kufanya pasipo na masomo, si kitu ambacho umesomea. Ni ile capacity ya kiungu imewekwa ndani yako, unaweza kuoperate na ukafaidi na ukafanikiwa pasipo na kung'ang'ana. Yakobo aliteswa kwa muda mwingi sana, lakini alipojigundua yeye ni nani, akachukua fimbo akaiweka mahali, akaanza kuongeza vifungo katika maisha yake. Kuna vitu vinatembea katika damu ya ukoo. Babako alikufa na kansa, mamako kansa, mwingine kansa, mwingine kansa. Kuna familia ambayo diabetes ni kwao, yaani diabetes ilipewa makao, inaishi kwa hiyo familia. Baba ako nayo mpaka watu wanasema hiyo ni yake. Ugonjwa umekuwa wako sasa, ni ugonjwa wake. Kuna familia ambazo zimekamatwa kwa mti mmoja. Kuna familia ambazo zimewekwa kwa madhabahu moja. Madhabahu, you all suffer the same consequence. Nyote mnapitia kile shida unapitia, dadako anapitia. Yaani mmechukuliwa, mmefungwa kwa kamba moja. Mungu siku moja akanipatia maono, nikaona mbuzi tatu zimechukuliwa, zimefungwa kamba, lakini zote zimefungwa na kamba moja. Si unaona kichwa mbuzi ndio hii? Si unafunga kichwa hivi? Sasa weka mbuzi tatu uzifunge zote pamoja hivi. Nikauliza Mungu, hii ni nini? Mungu akaniambia kuna watu wamefungwa namna hii, ya kwamba matatizo yao na shida zao zimetokea kwa mzizi mmoja. Nilikuwa sehemu za Western huko tulikamata ma night runner. Night runner, watu wanakimbia usiku. Baba ni night runner, mama ni night runner, watoto ma night runner, wameshindwa kusoma. Watoto wananiambia, mchungaji, tusaidie. Hii kitu sisi tunashindwa. Imekuwa kwa familia kwa muda mrefu. Sisi tunajikuta tu tumeamka tunaanza mbio, hawajui kwa nini. It's a spirit. Spirit inakuamsha unaanza mbio. Hiyo familia, same same family, unapata kuna jirani mwingine amefuga nyoka, chatu, chatu, nyoka, nyoka, nyoka. Nimeingia tu kwa hiyo boma namna hii. Nikamwambia mwenye boma, nani mwenye boma hapa? Akaniambia ni mimi. Nikamwambia hii boma yako inanuka nyoka. Wale mandugu zake wakasema, unasikiaje harufu ya nyoka na hakuna nyoka? Nikamwambia inanuka nyoka. Kumbe kuna chatu, wanafugaga machatu. Tulipoamka kesho asubuhi, nafanya ubiri. Tumeamka asubuhi kwa mlango hivi tunaona chatu imekufa hapo. Yule mama wa hiyo boma akaanza kulia. Akalia. Nikamuuliza kwa nini unalia? Akasema mimi kwisha, kwisha. Kumbe maisha yake na maisha ya chatu yamewekwa pamoja. Amefanya maagano ambayo ni hatari. Baada ya siku mbili mama akaanguka akafa. Maagano na mikataba ya kishetani ambayo asili yake ni uchawi. Uchawi uko na uwezo wa kuwakamata familia for more than 300 years. Mkaishi in a certain way of life. Mmewekwa muishi kwa program fulani. Uchawi. Uchawi haijalishi uko na pesa ama hauna pesa. Kitu kinaitwa uchawi kinapotupwa kwako, kama hauna ulinzi wa Mwenyezi Mungu, put on the full armor of God. Ndio Biblia inasema. Kuna sababu, ni kwa sababu kuna the arrow that flieth by day, kuna silaha zinatupwa wakati wa mchana. Kuna watu wanaitwa Enchanters and diviners. Kazi ya enchantment, to chant, it is monotonous repetition of something. Chanting. Unaitwa jina yako Agnes, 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 Agnes. And I chant, and I chant, Agnes, Agnes, Agnes. The more this person continues to chant, they begin to open a realm or a portal in the realms of the spirit. And then your name becomes the source of demonic penetration in your life. Agnes, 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 enchantment and divination. Enchantment, it is to chant, monotonous repetition of a word. Divination, to divine, it is to locate something in the realms of the spirit. A diviner uses wicked, diabolical means in order to locate somebody. There are people who can locate you wherever you are. Kuna watu ambao wako hapa kanisani, lakini kuna mtu ushago anajua uko wapi, umeenda wapi, unaingia wapi na umetoka wapi. Kuna watu hata wakitembea sasa hivi wanajua ni kama naonekana, nasikia ni kama naangaliwa na mtu. Hata ukilala usiku unaogopa, unajua ni kama kuna mtu ananiangalia. That feeling is not a feeling. Diviners kazi yao ni kukulocate. They divine. Kuna kijana mmoja alienda kufanya kazi United States of America. Akafanya kazi 14 years. Mamake akamtamani kumwona kijana wake akiwa Afrika. Akakuwa anafagia asubuhi. Mzee mmoja akapita pale. Akamuuliza mama, mbona uko na huzuni? Akasema, nimetamani kumwona kijana wangu. Oh, yule ako ng'ambo? Akasema yeye. Unataka kumwona? Ah, mama akasema nimetamani sana. Yule mzee akacheka. Akatembea mbele kidogo. Akaangalia jua. Akasema mahali popote huyu kijana alipo, arudi nyumbani haraka iwezekanavyo. Yule kijana akiwa kwa ofisi anafanya kazi zake pale, alishangaa, ameamka, akachukua passport yake, hakubeba chochote, alienda airport, akapanda ndege, akajikuta amerudi nyumbani. Asubuhi mama ameamka kama kawaida kufagia, mtoto wake huyu ameingia kutoka States, ako tu normal, hana mzigo. Mama akamuuliza, umekujaje hapa bila mzigo? Yule mtoto akasema, mimi nimesikia nimeitwa. Amesikia ameitwa. Sasa kuna watu ambao wanaitwa. Kuna watu wakilala wanasikia sauti zinawaita. Mtu anakuita, umeanza biashara yako juzi juzi, umeinvest, lakini kuna sauti zinakuita. Unaitwa tu, unaitwa. Mtu anakuita jina lako. Enchantment, the work of enchantment is to cage you. Enchantment inakuweka umefungwa mahali pamoja. Enchantment inafanya mikono yako haina nguvu tena. You cannot prosper. Diviners. Diviners ndio wale ambao wanakuja, wamekoroga makanisa, wakaingia kwa makanisa, wakasema wao ni manabii. And they are diviners. Kuna siku moja nikakutana, nilialikwa mahali. Hilo kanisa kulikuwa na wasichana tu wamejifunga vitambaa hivi. Alafu sijui maana sijui wamepandwa na mapepo, sijui wanafanya nini. Naambiwa ni manabii. Nikamwambia kama wao ni manabii wakuje hapa. Wakakuja. Nikamwambia niambie niko na pesa ngapi kwa mfuko. Alafu mimi nitawaambia namba zenu za simu nyote na nini mlifanya jana. Usijibandike titles kama wewe hiyo si title yako. Waniambie niko na pesa ngapi hapa, alafu mimi nitawaambia namba zao za simu plus pin number mbele ya kanisa namna hii, kwa sababu kuna kitu nilikuwa narekebisha. Hii mambo ya manabii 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 wamekoroga makanisa mengi kwa sababu hawaendi kulingana na mipangilio na pattern Ya Mungu. Mtu anaitwa nabii anafaa kuelekeze kwa Mungu. Chochote nachokinena kikuunganishe na Mungu, kikubariki. Nabii kazi yake si kukuambia uko na pesa ngapi kwa account, haitakusaidia na kitu. Mwanzo nikikwambia una pesa ngapi, nitakuletea maadui, watakunyonga. Hai, mami, watakunyonga. Nitamke fika hapa, nitatia watu roho mbaya. Kazi ya nabii ni kukuelekeza kwa Mungu, ni kuweka hofu ya Mungu ndani yako, mjue Mungu, mpende Mungu. Nanisikia? Usidanganywe na mtu ambaye anakwambia kama profesa, kama I'm a prophet. Ai, apostle Eli Zafina, babangu mwenyewe, ai, David Wanzaka, Martin mwenyewe, the big man. Yeye mwenyewe ananiambia mahesabu, wewe uko sharp sana. Hata nikiwa sharp vipi, ni babangu. Nikiwa na yeye mimi ni mtoto. Sikiliza kwa makini. Uchawi ni pale ambapo unaanza kurebel kwa nyumba ya Mungu. Rebellion. Rebellion. Wewe unaambiwa na mchungaji kujeni, kutakuwa na siku ya maombi. Hutaki maombi wewe. Rebellion is as the sin of witchcraft. Wangapi hapa ni wafanya biashara? Nyosha mkono wako. Kwa sababu nilisema nagawanya pesa, utanyosha mkono, si ndio? Nyosha mkono wako. Wewe ni mfanya biashara. Fanya biashara. Wangapi wanaota usiku wanakula nyama? Ni wewe peke yako. Mwambie unakula nyama. Wangapi wanaota kuna mtu anakuja kulala na wewe usiku? Nyosha mkono wako. Inaweza kuwa ndio mwisho wa tabu yako hapa. Kuna sababu nakwambia nyosha mkono wako. Narekebisha kitu katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu yuko hapa. Umewahi kuota kuna mtu amekuja akakwambia twende, ukatoka na yeye, ukajikuta unapanda mlima. Unapanda mlima, unaenda mbali. Na hujui huko mbali unaenda ni wapi. Kuna mtu anaota ndoto kama hiyo. Unachukuliwa unapelekwa mahali mbali. Wangapi wameota wakiwa baharini? Unatafuta mahali pa kutokea hakuna. Umeota hivyo? Unaota hivyo? Kuna sababu nauliza hayo maswali. Umeota hivyo? Uko baharini. Wangapi wameota wamelala, lakini umelala unajua kuna mtu amesimama kando yangu, lakini huwezi kusema Jesus, huwezi kufungua mdomo, huwezi kuinua mkono, huwezi, uko hapo tu unang'ang'ana, unajua, lakini unajua kuna mtu hapa. Wewe umeota hivyo? Umeota hivyo mama? Umeota hivyo? Hivi vitu ambavyo nawaambia ni ishara ya ushirikina na utumizi wa majini katika maisha yenu. Kuna ushirikina umetendeka kwako. Unanielewa? Unaota umelala na unang'ang'ana kusema Jesus, sauti haitoki. Ni kwa sababu umevamiwa na kambi za wachawi. Niko na muda mfupi sana, hii topic ndefu inataka muda mrefu. Nataka niombee watu. I want to pray for people. Bila kuvunja ngome za uchawi kwa maisha yako, vizuizi vya kichawi, maroho, maprincipality ambao wamesimama kinyume na nyumba ya Mungu watakufa wote kwa jina la Yesu. Atakayeinuka kinyume na nyumba hii anguke afe kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema moto katika madhabahu uendelee kuwaka, na mimi naongea on the foundation of the fire that is upon this altar. I'm talking on the foundation of the basis of the fire that is burning upon this altar. And I am dangerously committed to kill witches today. Nasikia wachawi wafe, awe dadako awe mamako atakufa.
Imekataa, wakafunga, ukaanzisha tena, wakafunga. Raundi watazikana wao kwa wao, watazikana wao kwa wao. Aliyepiga vita ndoa yako, ukakosana na bwanako, ikawa ni vita visivyoisha, waanguke wafe popote walipo. Waliokukalia kikao wakasema haitakuwa, tuone kama atamaliza mwezi mmoja, waporomoke kwa jina la Yesu. Waliochukua jina lako wakalipeleka kwa waganga, wakapeleka kwa wachawi, wasambaratike wote kwa jina la Yesu. Yeyote yule aliyetaja jina lako kwa mchawi aanguke afe. Maandiko yanasema usimruhusu mwanamke mchawi kuishi. Kuna watu wako hapa wanateseka kwa sababu ya mjomba tu. Kuna mtu mmoja kwa familia yenu ndio tajiri peke yake, amechukua nyota za watu wote, watu wote. Yani mkiwa na shida mpaka mfuate yeye. Amekuwa like a master to all of you now, anawa control. Hawezi kumpatia mtoto wa shangazi kazi, hawezi, lakini ako katika nafasi ya kumpatia kazi. Watu wanateseka, yeye ndo ana pesa, yeye ndo tajiri peke yake, wale wengine wote ni maskini. Kuna watu kwa hiyo familia wako hapo, nyosha mkono wako. Nataka kufanya watu matajiri leo. Ati kuna mtu mmoja peke yake, yeye peke yake ndio tajiri. Kukikuwa na mtu amekufa mpaka atafutwe yeye. Kukikuwa sijui kuna shida gani, atafutwe yeye. Kumbe amecheza karata na maisha ya watu pale, anawakula watu kwa boma yenu, anakula nyota zao. Nyinyi mnasirima, mnaishi maisha mabaya, unang'ang'ana, unataka uko na degree, lakini wangapi wako na degree sana? Nyosha mkono. Uko na degree na una kazi, hauna kazi. Wangapi hawana kazi? Mimi wanapenda nikimaliza ibada kila mtu ako sawa. Tunataka tuombe maombi ya vita, maombi ya maombi. Na nikisema maombi ya vita, sitaki maombi ya kupapasa papasa mdomo. Hakuna kupapasa mdomo. Unaomba kana kwamba hutaomba tena. Kama ni wakukufa afe leo, hakuna cha kesho. Mimi nikiwa sehemu za Kwale nafanya crusade, niko na sheria moja: nikifanya ibada pasipo na wachawi kukufa, hapo mahali sirudi tena. Yaani ibada yangu inamalizika na kuua wachawi. Hapo huwa niko na amani, maana niko na amani ya ibada imekamilika. Hapa hata kama hautasikia neno ambalo nimekuhubiria, lakini mchawi amekufa kweli, niko na amani. Najua unasema amen, unapiga makofi. Wewe ndio utaenda kwenu ukalie. Utakapoona mjomba wako amekufa, utalia mwenyewe, sitakuwa na wewe. Najua hivyo. Mimi nitawaua wachawi na nawahakikishia mbele za Mungu, kama kweli mimi nimeitwa na Bwana, watakufa. Mchawi yoyote ambaye ako kwa boma lako, ambaye ako kwa shamba lako, biashara yako, anakuzuilia wewe, hey, anguke afe. Wangapi wanakubaliana na mimi jamani? Hapa niko na Wakristo kweli jamani? Huku niko na Wakristo wangapi wanasema tuwaue leo yaishi? Musa akasema, Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena. Bado hamjamaliza, bado bado. Wamisri mnaowaona tena, mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Musa alisema hamtawaona tena milele. Unajua kwa nini Musa alisema milele? Musa tayari alikuwa amewekwa kwa ofisi ya Mungu. And God had made Moses a god unto Pharaoh. Kwa hivyo Musa tayari mwanzo, hatuwezi kumweka Musa katika kikundi cha manabii, tutakuwa tunamdemote. Moses was a god. Moses was not just a prophet. Moses was a god among men. Kwa hivyo Musa akisema hawa maadui hamta Waona tena milele. Ni kumaanisha hata wakikufa hautawaona. Yaani amewafutilia mbali katika ulimwengu wa rohoni, hawapo tena. Wakikufa hata mkawazika, hamtawaona tena milele. Na mimi nawaambia yeyote yule ambaye ameroga familia yako, ambaye ameroga watoto wako, ameroga ndoa yako, hati usiolewe, ameroga biashara yako, anacheza na mali yako, nakwambia hautawaona tena milele. Simama kwa miguu yako. Kuna watu nataka tuwafutilie mbali, tuwafutilie mbali.